Bwana Yesu asifiwe sana. Unaitwa nani?
Naitwa Kasim Ali Ndomondo.
Kasim Ali Ndomondo, eh? Karibu.
Ninayosema hapa ni serious.
Sio nini?
Sio mchongo.
Mungu akupe na wewe. Haya, sikia.
Nimetokea kusumbuliwa toka mwaka 2014.
2014.
Shida matatizo yake imeanzia kwenye msumari, nimejichoma kazini wakati nikifanya kazi ya kulinda.
Kazini msumari.
Baada ya hapo nikachoma tetanasi mbili nikamaliza. Nikaenda hospitali Temeke nikachoma sindano hapo hapo kwenye tukio.
Pale ulipokuwa umeumia.
Nikapungua maumivu kidogo.
Maumivu yakapungua kidogo.
Nikaona nitafanya shughuli zangu na vidonge vingi tu nimekula. Hospitali ndogo ndogo nimekwenda nyingi tu, hela nyingi nimetupa.
Umeenda hospitali nyingi na hela nyingi umetupa.
Nikawa mguu kama uko umetulia hivi.
Mguu kama umetulia.
Baada ya hapo nikawa nafanya shughuli zangu baada ya kutulia mguu. Naenda zangu shamba Rufiji na nalima, nafanyaje? Toka 2014 mpaka nasema kwamba 2000 hii sasa mwaka huu Mguu ukaanza kuamsha ule ugonjwa.
23.
Nimehangaika sana, nimekwenda hospitali na nini lakini haikuwezekana. Kuna dada mmoja akaniambia, Akaniambia nenda kwa Nabii Christopher.
Dada mmoja Dada mmoja. Huyo dada ni
Ukabiliane na Mungu. Atakupeleka kwa Mungu utaonana naye. Nadhani
Nabii atakupeleka kwa Mungu utaonana naye.
Mwana juzi, Jumatano nilikanyaga hapa.
Jumatano.
Jumatano nilikuja hapa.
Jumatano.
Kwa mtu ambaye leo niona, nadhani asingenielewa kwa mimi leo ndio niko hivi.
Wewe umekuja Jumatano.
Nimekuja Jumatano Ya juzi.
Jumatano ya wiki hii. Ya juzi. Yaani leo Jumapili. Yaani juzi Jumamosi, jana Jumamosi. Juzi Ijumaa, Alhamisi, hii Jumatano. Oh, rahano shika bahate. Rekea bahando kosha kata. Pokea kwa jina la Yesu. Hujaelewa, hujaelewa. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Unajua watu wanaweza kahisi masiara. Tuambie, imetokea nini kwako?
Siku niliyokuja hapa niliahidi kwamba Jumapili nitakuja.
Ndio.
Niliongea na nabii kwenye simu. Lakini Jumapili nikaona mbali.
Kwa nini?
Jumanne nililala asubuhi, Jumatano ndo nikaja hapa.
Asubuhi.
Sababu mwili wangu wote ulikuwa kama sindano si sindano, misumari si misumari. Yaani ilitokea sumu ilikuwa ilibakisha kwenye roho tu.
Mwili mzima. Usicheke wewe.
Ilibakisha kwenye roho tu.
Atasema umekuja saa ngapi hapa?
Nishakwisha. Lakini baada ya kuonana na dada akaniambia nenda, nikaja hapa. Nilipokuja hapa, walionipokea mimi nilikuwa nalia kama mtoto mdogo hapa.
Nani alikupokea? Nani alikupokea? Nani alikupokea?
Mmoja yule pale, yule pale, na dada wawili pale.
Yule mwingine yuko wapi?
Yule pale. Wananibembeleza kama mtoto mdogo. Akaniambia wewe utapona. Mimi sikuamini. Nikasema kwa nini kwa Mungu nitaamini kwamba mimi nitapona. Na naomba nipone.
Ndio.
Kwa kweli nilipofika hapa nikakutana na Nimefika saa 11 asubuhi.
Ulifika saa ngapi hapa? You are not serious.
Lakini nilikaa mpaka saa 10 kwenye ibada, kungoja ibada.
Kuna watu, ngoja kwanza. Kuna watu wana haraka. Ibada inachelewa. Unapoondoka unaacha muujiza wako nyuma. Saa 11 asubuhi.
Saa 11 asubuhi nimeamka nyumbani saa 10. Nikanawa uso sikukoga siku nini, nikaja hapa.
Nataka muujiza maji ya nini?
Bendeji, nimekuja na viatu na ndala nimefunga na bendeji na chuchumia hapa. Na kwenda mguu mmoja juu. Nimefika hapa. Baada ya kufika Chris, nikakutana naye. Akaniombea. Akasema mimi nakupeleka kwa Mungu uwe karibu naye. Nilipotoka hapo nikaondoka nyumbani. Nilipofika nyumbani siku hiyo sikulala, nilikesha kuusubiri ugonjwa utarudi saa ngapi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Nilichosikia mimi na wewe umesikia hicho. Na wewe umesikia hicho. Ulifanyaje?
Nilikesha.
Ulikesha.
Macho sikulala, nilikuwa na usubiri ugonjwa huu utatokea upande gani?
Unausubiri ugonjwa utatokea upande gani?
Ili nirudie mwilini mwangu.
Ulikuja saa ngapi ugonjwa?
Ugonjwa haukuja saa 9 nikalewa usingizi mpaka asubuhi.
Wa mavuno.